Sasa kitu kipo kwa hisia hizi tano. Imamu Ridha alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu wala yudraku bihasatin, hajulikani kwa hisia yoyote katika hizi tano. Wala yuqasu bishaiin, wala halinganishwi kwa kitu chochote. Huwezi ukasema Mwenyezi Mungu amelingana na kitu hiki ama kile, kwa sababu hajafanana na kitu chochote. Faqala rajulu, yule zindiki akaendelea kumuuliza, fa idhan innahu la shay'a, basi yeye Mwenyezi Mungu si kitu. Idha lam yudrak bihasatin min alhawas, kama hatuwezi kumjua sisi kwa hisia zetu tano, basi yeye Mwenyezi Mungu si kitu, kwa sababu kila kitu sisi tunakijua kupitia hisia hizi tano au moja ya hisia tano. Unasemaje Imamu Ridha? Faqala Abul Hasani alayhi salam, wailak. Imamu akamwambia uangamie wewe, lamma ajazat hawasuka an idrakihi ankarta rububiyatahu, vipi wewe unampinga Mwenyezi Mungu, unamkanusha Mwenyezi Mungu, unamkataa Mwenyezi Mungu kwa sababu tu hisia zako hizi tano haziwezi kufahamu yuko wapi? Kwa nini unamkataa Mwenyezi Mungu kwa sababu hisia zako tano haziwezi kumjua? Wa nahnu, ama sisi, idha ajazat hawasuna an idrakihi aiqanna annahu rabbuna bikhilafi shay'in min alashya. Ama sisi tunapokosa kumjua Mwenyezi Mungu kwa kutegemea hisia tano tulizokuwa nazo, hatuwezi tukasema Mwenyezi Mungu sio kitu kwa sababu hisia zetu haziwezi kumtambua, tofauti na nyie. Faqala rajulu, yule zindiki akaendelea kujadiliana na imamu, anamwambia fa akhbirni mata kana, naambie Mwenyezi Mungu alikuwa lini, alianza lini, alikuwepo tangu lini? Faqala Abul Hasani alayhi salam, akhbirni mata lam yakun fa ukhbiraka mata kana. Kitu cha kwanza naambie wewe bwana umeshikilia alikuwa lini, alikuwa lini, lakini hebu naambie mata lam yakun, wakati gani hakuweko. Ukinieleza wakati gani Mwenyezi Mungu hakuweko, basi mimi nitakueleza fa ukhbiraka mata kana, nitakueleza lini alikuweko. Naambie wakati gani hakuweko, kwa sababu umeshikilia alikuweko tangu lini. Mimi nakuuliza naambie tangu lini hakuweko, ili nikueleze tangu lini alikuweko.